Hassan Mahmud cheza mpira moja mrefu tena, unarudishwa na Kenneth Wilson Juma, kautoa nje Mzamiru anajaribu kucheza huko. Tarek Sefu anakataliwa, lakini Shomari pia Kapombe anakataliwa. Anton imewekwa ndefu, Edmund John na bola anajaribu kuweka mpira mmoja mrefu ndani huko na kucheza. Hussein Abel, lango liko wazi la Simba. Oh, bao la kwanza kwa Geita Gold. Bao la kwanza Jeffrey Julius anauweka mpira kambani, wanatangulia Geita Gold. Geita wanavuta sharubu za Simba, walitengeneza shambulizi. Edmund John akaiweka ile cross, alienda juu. Hussein Abel Thomas akauachia ule mpira, akatoa nafasi kwa Geoffrey Julius. Ulimtoka ule mpira ukagonga katika mguu wake na ukasogea zaidi alipo Geoffrey Julius, akaenda akamaliza mpira ukaingia ndani ya kamba. Kiungo fundi Geoffrey Julius anawatanguliza Geita Gold. Bao la mapema kipindi hiki cha kwanza, dakika ya 11, Geita wanatangulia. Geita wanatangulia. Benchi la Simba hilo hapo, maelekezo yakiwa yanatolewa pale na Esomba Onana. Hussein Abel kama anawaza hivi nini kilimsibu pale, lakini katika boli hapo hayo lazima fanye makosa ufungwe. Suleiman Abdallah Matola, coach kwa Simba, kocha msaidizi akiwa na tafakari na yeye. Kwa boli ni Simba moja, amini Simba bila, Geita wakiwa wanaongoza. Tarik Seif Kiakala, Edmund Che Malone zikiongezwa dakika 3. Weka mpira moja mrefu huku Shomari Kapombe, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty kwa Simba. Shomari Kapombe, show me the way. Tazama iliweka ndefu ile wakati anakwenda kucheza ule mpira Shomari Kapombe akaenda kuchezewa sivyo na Anthony Mlingo katika eneo la penalty area. Hiyo hapo wote walinzi hawa, mlinzi wa kulia wa Simba na mlinzi wa kushoto wa Geita Gold Anthony Mlingo kwenda kumweka chini Shomari Kapombe. Kwa penalty kwa Simba. Naambia sasa wana Simba kama hali ya matumaini inarudi hivi. Nasor Saduni akiwa anazungumza na mwamuzi wa akiba huku. Angalau wanakunywa maji. Hussein Abel Thomas, Mzamiru na Pa Omar Jobe, jambo anazungumza. Mwamba huyo, wana Simba hawa. Shaka dua inaendelea vile vile. Wanandinga huyo Geita Gold. Mchezo muhimu sana kwa Geita Gold na muhimu mno kwa Simba. Hizi alama tatu. Simba wana alama 60 katika msimamo, Geita wana alama 25 pale chini. Hivyo hizi alama tatu ni muhimu. Simba wakizipata wanakuwa na 63 na Geita wakizipata wanakuwa na 28. Naona jinsi ambavyo mchezo umekuwa ni muhimu sana. Kama kawaida yake anao yeye mpira Saido Ntibazonkiza anauweka katika kidoti cheupe. Saido, matumaini makubwa kwa Simba. Mbele ya mlinda mlango Constantine Malimi. Dakika za nyongeza ya mwisho mwisho ile Simba wanapata huo mkwaju wa penalty. Saido Ntibazonkiza nyuma ya mpira. Haya. Saido! Na anasujudu pale pale Ntibazonkiza. Ana level scoreboard kwa Simba. Simba moja na hana furaha hivyo Saido Ntibazonkiza. Hivyo kama ilivyo kawaida yake Saido ni wa kutabasamu Anafunga, amesijuru bado anarudi kati. Chake keki katika furaha kubwa mno. Sasa wana Simba wakiwa wanaonekana hivyo kwa furaha. Bao la Saido Ntibazonkiza wakiwa na furaha kweli kweli, Mawazi Ngweleje naye. Hiyo hapo ndio safari ya Simba kupata mkwaju wa penalty. Alienda akatazama akaipeleka kulia mwa mlinda mlango Constantine Malimi. Na vile vile kumbuka tu Saido Ntibazonkiza amepita pia Geita Gold waajiri wake kabla ya kuja Simba, hivyo kuweka mpira ndani ya kamba kuna hisia kwamba amefanya kazi nao. Hivyo wakati mwingine nafsi inakuwa hivyo, lakini huko katika sehemu nyingine ya kazi Saido tazama amefunga bao. Saido Ntibazonkiza, Constantine Malimi anazungumza kweli na wenzake, kuta uwe salama. Nyuma ya mpira Saido yuko na Mohamed Hussein, wanakucheza mbele ya Saido! El Hadawa Gitan, Saido Ntibazonkiza anauweka mpira ule katika zile nati za Geita Gold. Bao la pili kwa Simba na bao la pili kwake katika mchezo Saido Ntibazonkiza. Simba, zile password za Geita Gold zinafunguliwa. Beki mshabiki wa Simba kama anaambia umuda ulikuwa bado tukapu la magoli, lakini kibegi cha makombe Wile Somba Onana, nilisema pengine huyu ndio amekuja kufungua password za Geita Gold. Saido Ntibazonkiza four post alikwenda Constantine Malimi, mpira ukaingia ndani ya net zile na kuwapa Simba bao la pili. Kazi kubwa mno Saido leo, magoli ambayo amekuwa akiyafunga, anasujudu kama kawaida yake, lakini haonyeshi meno yake 32. Mabadiliko Valentino Mashaka pamoja na Mwaita Gereza wanaingia kwa upande wa Geita Gold akiwa anakwenda nje. Tarik Saif Kiakala anakwenda kupumzika. Tarek Ibn Saif Kiakala anakwenda kupumzika. Tabasamu hakuna, furaha haipo. Wana Simba hawa mwanzo walikuwa wanafuatilia kwa utulivu, lakini kuto kujua kipi ambacho kitatokea hapo baadaye. Mpira wa faul umekwenda moja kwa moja kwenye nyavu zile. Saido Ntibazonkiza na jicho la kuona mpira ambao au anaweza kuchagua alipo mlinda mlango. Faida wanayo Simba, mwamuzi anasema chezeni. Saido Ntibazonkiza, Mzamiru na Ujembe, Mzamiru Yassin Said Selemba anaweka katika njia ile sasa. Wile Somba Onana, Ladack Juma Chasambi, 3-0 3-1 kwa Simba, 3-1. Constantine Malimi haamini ambacho kinaendelea katika zile nyavu zake. Wanaruhusu bao la tatu, bao maridadi mno. Ladack Juma anauweka mpira ndani ya kamba. Safari ilianza namna hiyo, Saleh Karabaka akaiweka kwa kiongozi kwa upande wa Simba Saido kwa Mzamiru, na akaiweka katika njia Wile Somba Onana akaenda kumaliza Ladack Juma Chasambi. Password ambayo anayo Wile Somba Onana kuwafungua Geita Gold ikiwa inaendelea, na hili ni bao la tatu kwa Simba ikiwekwa ndani ya kamba Ladack Juma Chasambi. Hawa wana Simba bao linapoingia wanamwagiana maji kuonyesha ni ushangiliaji wa kipekee sana kwao. Kiza jaribu kuanza nayo tena, Shomari Kapombe kaiacha Karabaka, Ladack Juma Chasambi. Chasambi, yes! Ladack Juma Chasambi anafuata njia za brother wake Saido Ntibazonkiza, anafunga bao la pili kama ilivyo kwa Saido. Bao la nne kwa Simba, Chasambi Ladack Juma. James Yonda akiwa na furaha kwa kutazama. Ilianza ile akajianzia, akaianza kwa Mzamiru, kazi kubwa mno. Mzamiru Yassin Said Selemba akaiachia kwa mdogo wake Ladack Juma, Wako kushoto ukaenda kutikisa tena zile neti za Geita. Constantine Malimi hajui nini ambacho angeweza kufanya, akiwa anamwambia ni mimi Ladake Juma Chasambi. Bao la nne. Bwana Yanga Chris Yanga akiwa anatikisa kichwa tu kwamba mnyama. Zile password za wachezaji ambao wameingia wawili kipindi cha pili kwenda kuwafungua Geita zikiwa zinaendelea kufanya kazi. Gosha Michael Ibanzu, furaha ni kubwa mno.